Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo ameishare Princess Tiffah ni video ambayo wadau mbalimbali wameandika maoni yao. Ni video ambayo inamuonyesha akiwa nyumbani kwao Akiosha vyombo. Tiffah bana amekuwa akituonyesha mambo mengi sana ambayo ameendelea kufundishwa na mama yake, na mama yake amekuwa akimwagiwa sifa nyingi sana na mashabiki kwamba ni mama bora, ni mama ambaye anajua kulea watoto. Tiffah ni mtoto wa kishua kwa umri huu na anafahamu mambo mengi sana. Wadau wamekuwa wakidai ya kwamba ni mtoto ambaye analelewa kwenye misingi bora sana. Lakini Princess yeye baada ya kuposti video ambayo nitakusogezea hapo baadaye, alianza kwa kuandika ujumbe huu hapa. Anakwambia kwamba especially when she force you and it is loose in there, hasa wakati yeye anakulazimisha na ni sheria katika. Inaonekana Zari the Boss Lady huwa anawapa sheria, ni sheria mojawapo kabisa kwamba Tiffah inapaswa uoshe vyombo siku fulani, unatakiwa ufanye hiki, ufanye usafi. Yaani ni sheria ambayo mama yao inaonekana ameshawawekea watoto hawa. Kisha akaweza kuposti video hii hapa.
So, guys, as you may be wondering why I'm doing the dishes, but it's actually for fun. But not always for fun. You got to do it because it's part of the rules in your house. Because, you know, when you grow up, you can be a woman who can wash dishes for your husband and children. Especially me. I don't have a husband because I'm a kid. Exactly. So, anyways, what have you guys been up to? What are you doing right now? But for me, I'm doing the dishes, so if you want to do dishes, just do it.
Clearly.
Guys, if your mom forces you, just do it. It's your mother. Don't just be rude to your mom. Like, you're just disrespecting her. Especially some of you out there. I'm starting being a Karen. I have to do this. My mom, my Karen mom forced me to do this because...
I didn't force you to do the dishes. I brought my plate here because I found you doing dishes. And I was just adding my plate.
Did you have to?
Nobody asked you to do dishes.
But I'm a Karen. You can't tell Karens what to do. You're just forcing me to do everything in life. All I want is money, money, money. My dream is to have a lot of money.
Bye.
What?
What?
I'm doing my dishes.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Anakwambia especially when she force you and it is a loose in there, hasa wakati yeye anakulazimisha na ni sheria katika, unaambiwa ni sheria. Nadhani kwenye mjengo wa Zari the Boss Lady, hiki Tiffah ambacho tunamuona anakifanya ni sheria kutoka kwa mama yake mzazi. Nafikiri anaishi na mama yake mzazi, kaka zake na Shakibu, mme wa mama yake ambaye anamuita baba mdogo. Anakuambia ni sheria kabisa hii kutoka, nadhani ni kutoka kwenye familia hii ya Zari the Boss Lady. Ndio maana unaambiwa Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake bora sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wakenya msije kusema ni wenu huyu, maana hamchelewi. Wakenya msije mkasema huyu ni wenu, maana hamchelewi kusema kwamba T ni mtoto wetu, sijui nini na nini. Na huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni Mswahili anaongea Kiingereza, jamani, mtoto ana mdomo huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto anafaa awe mtangazaji mkubwa sana, ana sauti nzuri. Lakini Tiffah unajikuta nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mtandale naye aongee Kizungu. Kazi kweli kweli. Hamisa hapo sijui kupika mimi. Hamisa hapo sijui kupika mimi, ila watu wa shamba jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba just do it, just do it, akaweka emoji za kucheka, it is your mother. Lakini huyu hapa Tiffah Latifa akaweka emoji za kunyosha mikono, my future wife Princess Tiffah. Oh, oh. Sasa wewe Alex Jacobo, wewe utamalizana na Diamond Platnumz, unadai ya kwamba my future wife, mwanamke wa ndoto zake, your baby put his work. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow, good girl in the mark, good baby girl, lakini she is glorious. Akaweka emoji za makopa kopa T, akaweka emoji za makopa kopa tena. Lakini huyu hapa nice Diamond and Zari. Lakini huyu cute girl, lakini this is smile for you. Lakini Tiffah na Simi hawana tofauti. Lakini huyu akaja akasema kwamba she is a children no now and I want to be, I love you so much his family. Lakini huyu hapa I need you YouTube channel so bad, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa njoo T Taraji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo hata miaka 7 shule hata hapo hata miaka 7 shule hana kudadeki. Wewe wa chuo umefika, lakini unatembea na kikaratasi mpaka usome. Akaweka emoji za kucheka, ni mateso. Tiffah hata miaka 7 akiwa shule hajamaliza, lakini kuna mtu amesoma chuo, tunatembea na vikaratasi mpaka tusome maelekezo. Ni mateso bila chuki. Maoni ya mashabiki mbalimbali baada ya Princess Tiffah kuandika ujumbe huo na kuposti video hiyo ambayo ina ujumbe. Wadau mbalimbali wameandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hebu andika maoni yako hapo nawe chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.